Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa chaneli yetu, karibuni sana katika vipindi vyetu pendwa vizuri ambavyo vinaelimisha jamii, hususan katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtangaza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad kuwa ndio profesa wa maprofesa katika dunia. Leo tunaye tena mgeni wetu Sheikh Kimweri au Dr. Kimweri, yupo katika maeneo haya studio zetu, tukiwa tunaendeleza kula vitu tokea jana, vitu vitamu tokea majuzi na mawiki, lakini bado tunaendeleza. Usiache kusubscribe ili kuendelea kupata vitu vitamu sana. La leo kubwa ambalo limetuleta hapa Dr. Kimweri ni kuhusiana na majanga yanayoendelea katika nchi ya Marekani.
Naam, ndio.
Marekani sasa hivi takriban inakwenda wiki hii. Sasa hivi kuna moto ambao mpaka sasa hivi hatujapata chanzo chake ni nini.
Naam, naam. Mm, mm. Naam,
Sasa tunataka tuzungumze kwamba kwa taifa la Marekani, taifa ambalo linaogopewa duniani, taifa ambalo lina ulinzi wa kila aina na taifa ambalo limejikamilisha kwamba huwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuidhuru taifa la Marekani.
naam. Mm, mm, mm.
Hili tunataka tulizungumze kwa kina leo. Likoje? Yani kwa nini limetokea na linaendelea na kwa nini mpaka sasa limeshindwa namna ya kudhibitiwa? Kuna nakusudia, kuna mafunzo yoyote ambayo labda Mwenyezi Mungu anatupa kutokana na tukio hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi watabiina biihsani ila yaumiddin. Ama Sheikh Shafi, suala ambalo umelileta na ambalo tunapaswa kulijadili kwa siku ya leo.
Sawa.
Kabla ya yote, tungelianzia kwenye kipengele kwamba katika ulimwengu huu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kutueleza ndani ya Qur'ani pale aliposema wama aswabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, na wala hamtapata tatizo lolote la msiba isipokuwa chanzo chake ni mikono yenu ile ilivyofanya. Kwa hivyo jamii yoyote inapopatwa na majanga, matatizo, cha kwanza iangalie matendo yake, iangalie yale mambo yake, kwamba nini kimepelekea, wamefanya nini mpaka kukatokea jambo hili. Mara nyingi sisi tunapopatwa na matatizo au majanga, hatuangalii vyanzo vya majanga, na hata tukiangalia hatuangalii kwanza kwenye nafsi zetu, tunaangalia nje ya nafsi zetu. Ndio maana wakati fulani tunashindwa kuelewa namna ya kutatua majanga, lakini majanga mengi yanaanzishwa na mikono yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo iwe ni mtu binafsi individual, iwe ni social jamii,
Ndio maana Mungu anasema wala msiingie katika mikono yenu kwa wala kwenye maangamizi.
kwenye maangamizi, msipeleke mikono yenu kwenye maangamizi.
Kwenye maangamizi.
Kwa hivyo jamii yoyote inapoingia kwenye matatizo, kwanza inapaswa kujitazama yenyewe. Mfano leo hii, kabla sijaenda kueleza yale yenye kuendelea Marekani inachokizungumza na ambacho kiko kwenye vyombo vya habari kwamba moto ule unatokana na ukame, kwa maana majani yamekauka na kadhalika. Kwa hivyo wanachokidai wao ni kwamba ni majanga ya kinecha, ni majanga ya nini?
Ya kinecha.
Ya kinecha, au wanaita tabia za nchi, sijui, au tabia za kidunia.
Ndio.
Kwa namna hiyo wanaamini kwamba ni jambo linakuja linapita, ni jambo linakuja linapita, laweza kutokea mahala popote. Ila sisi tunaamini kwamba sehemu ikitokea jambo nyuma ya pazia, kwa sababu sasa tunaongelea beyond of this nature, nyuma ya hiyo nature kuna vitu ambavyo vinachangiwa na watu wenyewe, matendo yao.
Hiyo nature yenyewe.
Kwa hivyo kuna matendo ambayo wanayafanya watu yanapelekea majanga kuwakuta. Sijui umeelewa lakini. Kwa hivyo Marekani kama Marekani kitaifa wana matendo wanayoyafanya yanayoelekea kulifanya taifa la Marekani likumbane na majanga au madhila.
Nishakuelewa.
Lazima yatokee.
Mm.
Sasa kabla hatujaenda kuyaangalia yote, tukirejea kwenye hii aya tu Mwenyezi Mungu aliposema wama aswabakum min musiba, na haujakupateni wala hautakupateni msiba wowote, fabima kasaba aidikum, kasabat aidikum, isipokuwa ni kwa yale ambayo mikono yenu imeyachuma.
Mm.
Kwa hivyo mikono ya watu ndio inayopelekea watu fulani kupatwa na nini? Na majanga.
Matatizo.
Sasa duniani kuna historia ya kuanguka kwa empire, mataifa makubwa.
Mm.
Historia za kuanguka kwa empire, mataifa makubwa, ni mojawapo kupitia majanga, mfano wa hili linalotokea Marekani. Na kila empire iliyoanguka ndani yake kulikuwa na uhalifu, yani kuzihalifu sheria za Mungu, kuenda kinyume na sheria za Mungu.
Mm. Ndio.
Watu walipokithiri kwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu, ndipo walipokithiri pia kupokea adhabu nyingi zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Lakini kupitia
Kupitia yale wanayatenda.
yale mnayoyatenda yale.
Mfano mzuri ili watu waelewe, kuna taifa la zamani la Yemen. Yemen leo twaisikia kwa sababu ya Wahuthi na kadhalika, lakini zamani ikiitwa Saba.
Mm. Ndio.
Saba ni ardhi iliyokuwa imeunganika kutoka Yemen mpaka Djibouti mpaka sehemu ya Eritrea na Ethiopia. Ni empire kubwa sana ya kale. Na hii Saba ina historia ndefu, lakini miongoni mwa mataifa yaliyopata kuwa na uchumi mzuri kiwango ambacho mpaka Qur'ani ilipata kuitaja, na ipo sura nzima, Suratu Saba.
Mm. Ipo ndio.
Ukiambiwa Suratu Saba, maana yake ni sura inayozungumzia taifa la kale la Yemen kwa sasa.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema lakad kana lisabai fi maskanihim ayatun, hakika imekuwa kwenu ninyi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ardhi ya Saba katika makazi yao kuwa ni sehemu ya kujifunza somo kuhusu Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu mnaweza kumjua ni nani kwa kupitia kile walichokipitia watu wa Saba au watu wa Yemen wa zamani.
Mm. Mm.
Jannatani, huko kulikuwa na mabustani mawili, yani kulikuwa na maeneo mawili yaliyoshamiri kiuchumi. Ukisikia jannata, maana yake ni eneo lenye kilimo, ni eneo lenye ustaarabu ulioendelea, ni eneo lenye maendeleo vile vile, mabustani mazuri ya kilimo, lakini pia walikuwa wameendelea.
Mm.
An yamini, upande wa kulia, wa shimal, na upande wa kushoto. Kwa maana kulikuwa na ardhi mbili, Yemen ya kusini na kaskazini. Hii ndio inayokusudiwa. Kulu min riziki rabbikum, kuleni katika riziki za Mola wenu, washkuru lahu, na mumshukuru.
Ndio.
Yani maana yake taifa lolote likijaliwa riziki, taifa sio mtu mmoja mmoja, taifa linapaswa kumshukuru nani?
Taifa. Mungu.
Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema baldatun tayyibatun wa rabbu ghafur, kulikuwa na mji uliokuwa mzuri kulikuwa na mji uliokuwa mzuri na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwaghufiri. Faaradhu, wakaenda kinyume. Sasa unaona walipokuwa wanakwenda vizuri, Mwenyezi Mungu aliwapa riziki nzuri, aliwapatia mji mzuri, aliwapatia na mashamba mazuri, wakawa na maisha mazuri.
Mm. Mm.
Lakini wakaenda wakafika hatua faaradhu, wakazikana zile neema za Mungu.
Mm.
Fa arsalna alaihim, tukawapelekea kwao saila al-armi, mafuriko yakaenda kuvunja bwawa lililokuwa ni kitega uchumi cha kilimo cha umwagiliaji katika ardhi ile.
Mm.
Historia hii inaelezwa ni katika miaka ya 4 mpaka 5 BC, ambapo ardhi ya Yemen ilikuwa ikitumainia sana kilimo kwa kutumia bwawa lililokuwa linajulikana kama bwawa la Maribi.
Mm. Mm.
Kulikuwa na bwawa kubwa linaitwa bwawa la Maribi. Wanahistoria wanatueleza kwamba bwawa lile liko mpaka leo mabaki yake. Lakini lini lilianza kutokuwa ni tegemeo tena kwa watu wa Yemen mpaka wakaingia kwenye umaskini? Ni siku mafuriko yalipokuja yakaja kulivunja lile bwawa la nini? La Magharibi. Sasa ukiangalia swala hili utaona kwamba mafuriko ndio kile kile kinachotajwa tabia ya nchi. Lakini kwenye Qur'ani Mungu hasemi ni tabia ya nchi, isipokuwa Allah anasema ni adhabu tuliwapelekea.
Mm. Mm.
Sasa hizi adhabu za Mungu ambazo Mungu huwapelekea watu, watu wanaomkana Mungu wameziondoa kuziita adhabu za Mungu, wakaziita tabia za nini? Za nchi.
Ili kuwapumbazisha watu kwamba likitokea janga lolote Mungu hahusiki.
Hausiki.
Sijui umeelewa lakini. Kwa hivyo leo hii hata tukio la Marekani laweza kuwa ni tukio aidha limesababishwa na mtu au chanzo chochote, lakini pale hatatajwa Mwenyezi Mungu hata kidogo.
Nishakuelewa sana.
Watataja kwamba ni matukio yanayotokana nini na nchi, tabia ya nchi.
Tabia za nchi.
Lakini ukweli tungelisema wazi kwamba zile majanga makubwa yanapotokea, yale ni katika adhabu Mwenyezi Mungu anazowaonyesha wanadamu. Kama Mungu mwenyewe aliposema hatoadhibu umma huu isipokuwa sanurihim, tutawaonyesha baadhi ya adhabu zetu, tutawaonyesha alama zetu. Sasa kinachoendelea Marekani ni nini? Kinachofaa kutajwa hapa Marekani, Mwenyezi Mungu anawaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kuyafanya mambo ndani ya Marekani pamoja na teknolojia waliokuwa nayo, uchumi waliokuwa nao, vyombo vya ulinzi walivyokuwa navyo, wapambana na majanga waliokuwa na kipaji au na taaluma za juu waliokuwa nao, lakini sasa hivi inakwenda karibia wiki ya pili wameshindwa kuuzima moto ule.
Ndio.
Sijui umeona lakini.
Sana.
Na moto wenyewe sasa ukitazama unaenea unawaka katika eneo gani? Eneo linalowaka moto ni Los Angeles huko Marekani. Sehemu ambayo sehemu kubwa ya makazi ya watu wa maeneo yale ni wacheza filamu au ni matajiri wa Hollywood, watu ambao wanacheza filamu za Marekani. Kama kuna sehemu Marekani inategemea kuendesha propaganda zake, mojawapo ni eneo la Hollywood, na ndilo ambalo sasa hivi linafanyaje, linaangamia na moto, linaungua. Sasa mpaka sasa hivi Marekani hawajatoa taarifa kwamba chanzo chake ni nini. Tunaamini kwamba watakuja kutoa, lakini mpaka sasa hivi bado wanadai ni majanga ya asili kutokana na ukame na kadhalika na kadhalika. Lakini je, moto huu uliwakawakaje? Yaani ulitokeaje? Juzi wametoa taarifa, kuna mtu kakamatwa kwamba ndio mhusika kachoma moto, lakini baadaye akatoa taarifa kwamba hahusiki yule mtu, hahusiki kabisa. Sasa taifa hilo lina intelijensia kubwa, taifa hilo lina teknolojia kubwa, taifa hilo linaweza kutuma vyombo mpaka sayari za mbali, lakini ndani ya nchi kunatokea janga kama hili, taifa linahangaika. Na tatizo kama hili lingetokea kwenye moja ya nchi za Afrika, kusingetafsirika kwamba ni uzembe, kusingetafsirika kwamba ni majanga, kungeambiwa ni uzembe.
Au ni hali ya tabia ya nchi, tungeambiwa ni uzembe, uzembe.
Uzembe. Sijui umeelewa.
Nishakuelewa.
Lakini taifa kubwa kabisa linalojiita kioo cha jamii duniani ndilo linalopitia hali hiyo, na bado hakuna mtu anayetokea duniani akasema ule ni uzembe.
Hamna.
Lakini ingetokea kwenye nchi nyingine ingekuwa nini? Ni uzembe.
Uzembe.
Sasa tuje kwenye msingi mkubwa. Ukitazama kinachoendelea kule na kilichotokea pale Gaza, sasa unaona kinalingana. Wamarekani wanachokipitia kwa sasa hivi kupitia ule moto ni kama walichokipitia Wapalestina kule Gaza.
Gaza.
Wapalestina walipigwa mabomu na Waisraeli, na Marekani pia ikitoa msaada kwa Israeli. Sasa Mwenyezi Mungu amewaleta watu wengine au vyanzo vingine kuishambulia Marekani.
Marekani.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Na sisi tunasema kwamba katika hao waliopata majanga inawezekana kuna watu wema, Mwenyezi Mungu awarejeshe hali yake njema, hali zao njema, lakini kuna watu wengine ni wabaya. Taifa la Marekani lina vitu vingi ambavyo vyaweza kutajwa kwamba ni msingi wa hili janga kutokea, taifa la Marekani.
Sawa.
Kwa hivyo ukitazama moto ule unaonyesha kabisa kwamba janga lile sababu yake Mwenyezi Mungu anawaonyesha Wamarekani kwamba akiamua Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuifikisha balaa yake mahala popote na hakuna yoyote anayeweza kuizuia.
Popote.
Sasa mabilioni yaliyopotea, kuna hela nyingi zimepotea mule, uchumi mkubwa umepotea mule, watu wa filamu wa Hollywood wengi wamefilisika kutokana na moto ule. Makazi ya watu karibia 50,000 sasa hivi hayakaliki tena, yameteketea. Nini maana yake? Maana yake Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadili hali iliyokuwa njema ya watu na kuileta kuwa hali mbaya, kama alivyofanya kwa watu wa Saba walipokuwa wanaishi katika heri na kufanya matendo mazuri, Mwenyezi Mungu aliwaacha wakaishi kwa salama. Walipoacha neema za Mungu wakazikufuru, Mwenyezi Mungu akawaletea nini? Majanga. Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa mtu yoyote au kwa taifa lolote.
Tena wala yakhafu uqbaha
Wala yakhafu, haogopi chochote.
chochote.
Lakini kitu kingine kikubwa ndugu yangu nikwambie, ule moto umewaka, kuna msikiti pale eneo la karibu na Hollywood unaitwa White Mosque.
Nimeona kwenye taarifa habari jana.
Majengo yote ya pembeni yameungua. Ule msikiti hata moshi haujapatwa kwenye kuta zake.
Allahu Akbar.
Na jambo kama hili hili ndio liliwahi kutokea wakati wa tsunami.
Tsunami, nakumbuka.
Unakumbuka? Kuliangamia makazi mengi, alafu katikati kukabaki eneo moja la msikiti. Sijui mbona, lakini sasa hiki kitu ni kitu ambacho watu wanapaswa kuzingatia.
Shakuelewa.
Mungu anasema fa'atabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye macho, wenye uelewa, kuweni na maarifa, muelewe kwamba Mwenyezi Mungu anawafundisha somo gani kwa mambo haya.
Tia. Ulil albab. Mungu akuacha msikiti kwa sababu ya nani tu, kuna somo ndani hapo.
Kuna makazi makubwa yaliyokuwa well protected, yamelindwa, yana kila sababu za kuto kuungua na yameungua.
Ndio.
Ule msikiti ambao tena haukuwa well protected mpaka leo haujaungua, uko salama ndani ya Marekani.
Ndani ya Marekani.
Na kwa namna hii wallahi Mwenyezi Mungu anazifanya dalili hizi watu wazingatie kwamba hii ni dini ya Mungu na aliyefanya haya sio mwanadamu. Hata kama kuna mtu kaweka kibiriti, lakini mpaka moto umekuwa mkubwa hauzimiki, maana yake nini? Mwenyezi Mungu ameingilia ndani yake, na ili awafundishe watu somo kwamba hakika yeye yupo. Kama wao wanadhani kwamba wamekwenda kule wakapiga mabomu wakaona kwamba kwa vile Wapalestina wamekufa, wamepoteza maisha yao, Mungu hajaingilia kati, kwa hiyo Mungu hawezi kuwafikia popote. Mwenyezi Mungu amewaangalia kule, wamefanya kwao, wamemaliza, akaja kwao sasa. Amekuja kuwapa adhabu kwa kupitia makazi yao. Ni utajiri mkubwa shehe umeangamia pale. Ni fedha nyingi zimeangamia. Hiyo ndio habari iliyoko kule Los Angeles nchini Marekani. Kwa hiyo watu wazingatie hayo ni majanga. Watu wazingatie hayo ni majanga.
Majanga.
Sasa kuna mfano wa visa kama vile vya kina Karun.
Ndio.
Ukisoma visa kama vya kina Karun utagundua kwamba Mwenyezi Mungu huwapiga watu katika Suratul Qasas kama sikosei.
Ndio.
Mwenyezi Mungu huwapiga watu kwa majanga pale anapoamua kutaka kuwaondosha katika ubora wao baada ya kuzikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwapiga watu kwa majanga ili kuwaonyesha wao na wenza wao, watu wao pembeni, kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya chochote anachokitaka. Faalu lima yurid, anaweza kufanya chochote anachokitaka.
Mayurid.
Kwa hivyo hili ndilo janga la Marekani, na mimi naamini kwamba janga hili ni ishara ya kupigwa Marekani kwa jinsi vile wanavyoendesha mambo yao, wamrejee Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Lakini kuna kitu kingine ningeongezea hapa. Shehe, taifa lolote, miongoni mwa dalili za kuanguka kwa mataifa ni mojawapo kushindwa kuyadhibiti majanga mfano haya. Mojawapo kushindwa kuyadhibiti majanga mfano wa haya. Na majanga kama haya hayatokei tu hivi hivi, yana vyanzo. Pale Hollywood kulitokea hivi majuzi tuzo zinatolewa pale. Baada ya zile tuzo kutolewa, mwanamama mmoja alisimama na akafurahi sana kwa waliopewa tuzo kuto kumshukuru Mungu. Asema, mimi ninachofurahi kwamba watu wote wameweza kuwashukuru marafiki zao, jamaa zao, lakini wameshindwa kumshukuru Mungu anayedaiwa kwamba kaumba huu ulimwengu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jamii ya watu wa Hollywood, waendesha filamu na sinema za Marekani, miongoni mwa strategic zao, mikakati yao ni kuifanya dunia isimtambue Mungu moja kwa moja. Na sasa hivi
Huyu alikuwa analalamika kwamba watu hawajamshukuru Mungu au ndo alikuwa anafurahi kwa kile kitendo cha watu kutomshukuru Mungu?
anafurahia, yeye alikuwa anafurahia, yani kwa kile kutokumshukuru Mwenyezi Mungu ndani yake anafurahi kwamba jamii imeelimika.
Okay. Imeanza, imeelimika.
Kwa hiyo yani kutokumshukuru Mungu ni kuelimika. Umeona eh? Kwao wanaona kwamba hilo ni kuelimika, ndicho kitu wanachokisema wao. Na kama unavyoelewa jamii ya watu wa Marekani, ujue kwamba ni jamii ambayo dhana hizi za upagani zimeenea sana. Dhana za upagani za uafisti, zana za upagani za umasonia, dhana za upagani za kila aina ziko pale Marekani.
Marekani ile unaiangalia dola yao imeandikwa in God we trust, lakini ile God wala sio God kwa maana ya Mungu, ni God kwa maana nyingine kabisa.
Mm.
Kwa hivyo wale wana plani zao mpaka wameweka in God we trust.
Mhm.
Wale walikuwa wanajua kwamba dunia kuna maeneo bado wanamwamini Mungu, na kwa vile wanamwamini Mungu, wakati fulani Urusi ujue iliwahi kufika hatua ikawa Urusi imetangaza kwamba ni marufuku ndani ya taifa hili kutambua kuhusu Mungu, na China vile vile, yani mataifa makubwa yale yalifika hatua akasema hatuna haja ya kutambua Mungu, nchi zetu ni za kisekula.
Mm, mm, mm. Ndio. Mm.
Marekani ikaangalia ikaona kwamba ili kupata nafasi ya kuaminika kwenye mataifa mengine ambayo namwamini Mungu, lazima mimi nijitofautishe kidogo na wao kwenye sera. Kwa hiyo wao wakaandika mpaka kwenye dola, in God we trust. Lakini watafiti wa mambo wanasema God ni herufi za mkato, ni abbreviations ambazo zina siri zake.
Mm.
Baadhi yao wamekwenda mbali, miongoni mwao ni mwandishi wa kitabu kile kinachoitwa The Black Pope kama sikosei.
Mm. Mm. Mm.
Baadhi yao walikwenda mbali wakasema God maana yake ni gold, oil and diamond. Yani maana yake we trust on gold, oil and diamond.
Mm.
Tunategemea dhahabu, mafuta na almasi.
Mafuta na almasi.
Sio God kwa maana ya Mungu, God kwa maana ya world material.
Mm.
Umesikia? Lakini lenyewe lile taifa la kisekula kabisa, la kisekula kabisa, na ndilo ambalo lina mikakati mingi.
Mm.
Leo hii unasikia ushoga na kadhalika, una injinia wa Marekani.
Mm.
Alikuja hapa juzi Kenya wakati akiwa rais Bwana Obama, ametoa speech mbele ya Rais Uhuru Kenyatta.
Obama.
Mojawapo ya mambo aliyoongelea, Kenya itambue mashoga kama sehemu ya mila na desturi za Wakenya. Na kwa bahati nzuri marais baadhi ya Afrika wanauelewa, akamwambia hapana, Kenya tuna matatizo ya umaskini, tuna shida nyingi, badala ya kutuambia namna gani tusolve matatizo ya umaskini, unakuja kutuambia namna gani ya kuwa mashoga. Kwa hivyo ndio sera za Marekani na wenza wake.
Kwa hiyo hiyo ni adhabu ambayo Mungu anaionyesha taifa la Marekani.
Hizo ni adhabu, shekhe. Watu wanaosema kwamba ni natural disasters, ni majanga ya kiasili, wanahafifisha tafsiri halisi za adhabu. Adhabu za Mwenyezi Mungu zinapokuja zinapitia njia mbalimbali, kama Qur'an inasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi ya Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea tetemeko la ardhi, ni adhabu. Akakuletea mafuriko, ni adhabu. Akakuletea moto, ni adhabu. Akakuletea chochote kile ambacho kina uwezo wa kukudestroy wewe, Mungu anaweza kukileta kwa ajili ya kukuadhibu.
Mm.
Kwa sababu gani? Umekwenda nje au kinyume na mafundisho au na sheria zake. Na Marekani ndio kitovu cha kwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu.
Mm. Doh. Hiyo ni adhabu ambayo Mungu anaionyesha taifa la Marekani kwa kule kujimwambafai, kujiona, kujisikia, ikidhani kwamba hakuna chochote katika nchi yake kinachoweza kutokea, kama alivyofanya Gaza, na Mungu anamfanyisha yeye kumwonyesha kwamba Mungu ana uwezo tena, wala yakhafu uqba.
Naam. Naam, naam. Ndio.
Mungu fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha.
Hahofi. Fasawa.
Mungu ana uwezo huo.
Naam.
Kwa hiyo cha msingi ni funzo kwamba wale ambao tunajiona majabali kwamba Mungu hawezi kutufuata chochote, basi Mungu ana uwezo huo. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujifunze kupitia kwenye taifa kama hilo.
Naam.
Ni kweli Marekani ni taifa ambalo lina promote ushoga, mambo kibao, lina promote yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo hii hata kama wao wanasema ni asili nature ya dunia sijui kitu, lakini Mungu anaendesha adhabu zake kwa kile ambacho yeye anachokitaka.
Naam.
Usiache kusubscribe ili kuendelea kula vitu vizuri zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.